Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenda kheri Waislamu na hata wale ambao wasio Waislamu, leo tunaendelea tena katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini leo tumekuja na mada moja adhimu, mada moja nzuri, mada ambayo kama utaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata na utakwenda kwenda kuifanyia kazi ili upate saada, upate manufaa katika mafundisho haya na uweze kuepuka yale ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillahi taala. Na kabla sijaanza kuleta mada ya leo, niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe wa subscribe channel yetu, ili kila darasa tukileta basi uwe wa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo. Mada leo inasema usifanye mambo haya manne. Usifanye mambo haya manne. Hii ndio darasa letu la leo. Mambo mabaya, mambo ambayo ukiyafanya kuna athari zinakwenda kupatikana, na nitazieleza athari hizo ili uweze kuzielewa, na ikiwezekana basi mambo manne haya ukaweza kuyaepuka, itakuwa ni nzuri kwako, itakuwa ni jambo jema sana kwako kama utakwenda kuepuka mambo haya ambayo tutakwenda kueleza muda si mrefu hapa biidhnillahi taala, katika mambo haya manne. Katika mambo haya manne. Hapana, katika mambo haya matano. Ni matano sio manne. Ni mambo matano ndugu zangu, leo ndio tunakwenda kueleza, sio manne, ni matano. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja kueleza la kwanza, la pili, mpaka la tatu, mpaka la nne, mpaka la tano. Na kwa nini usiyafanye mambo haya? Mambo haya, jambo la kwanza, yanakwenda kuzuia riziki kwako, yanakwenda kuondosha baraka kwako, na yanakwenda kusababisha kuweza kuharibikiwa kama utakwenda kuyafanya mambo haya takriban matano. Jambo la kwanza, alyaminu bilbatil, kuwapa viapo vya uongo. Kuwapa viapo vya uongo. Na Mtume anasema iyakum wa kathratil halif. Mtume anasema jihadharini, jihadharini na kuwa wingi wa viapo. Yaani tujihadhari sisi na kuwa wingi wa viapo. Yaani tuko baadhi yetu maskini Mungu hatuongei maneno mawili, lazima tuape. Tena muda mwingine tunaenda kuapa kwa jambo ambalo la uongo kabisa, mtu anaapa wallahi wallahi wallahi. Kuapa kiapo cha uongo kinapunguza baraka, kinaondosha baraka. Kuapa kiapo cha uongo kinapunguza riski. Kuapa kiapo cha uongo kinaleta matatizo makubwa sana kwa mtu ambaye mwenye kuyafanya mambo kama hayo, na hiyo hususan katika watu wa biashara. Watu wa biashara mara nyingi sana tumekuwa wepesi wa kumwapia Mwenyezi Mungu katika masala ambayo sio kabisa. Leo mfanyabiashara wa nazi, mteja anakwenda kununua nazi, anamwambia nazi hapa 1000, hapa 1500. Mteja analalamika, bwana nazi nipunguzie basi. Anamwambia mama yangu, wallahi, yani nazi moja mwenyewe bei ya jumla hii nimenunua shilingi 900. Mimi hapa faida yangu shilingi 100 tu. Kumbe maskini Mungu bei ya jumla ikanunua shilingi 500 au shilingi 400. Viapo vya uongo. Ukiapa kiapo cha uongo Muislamu, unaingia katika wale ambao kwamba wanapungukiwa riziki, lakini vile vile unakwenda kuondoshewa baraka biidhnillahi taala. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika yale matano ambayo tunakwenda kueleza ni mtu kuwa na viapo vya uongo. Jambo la pili, akli huquqi nas, kula mali za watu. Kula mali za watu kwa dhulma. Kula mali za watu kwa dhulma. Leo utakuta mtu labda anatafuta chumba, anatokea dalali anamtafutia mtu chumba, alafu yule dalali yeye anachukua kodi ya mwezi mmoja. Unajiuliza, wewe dalali, kodi ya mwezi mmoja inakuaje? Yaani mimi ninatoka natafuta chumba, wewe kama dalali unaonyesha mimi napeleka sehemu fulani, na ushaongea pengine mwenye nyumba, na hasa nyinyi wenye nyumba angalieni sana shekhe. Haya mambo mnaona kama ni ya kawaida, lakini wallahi kula vya watu kwa njia ya batili ni mambo ambayo yanakwenda kupunguza riski, ni mambo ambayo kwa kweli yanaondosha baraka. Ameyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kula mali za watu kwa njia ya dhulma. Kwa hiyo ukijiona wewe kazi yako ndo hiyo, shughuli zako mara nyingi sana za usanii, shughuli zako za kudhulumu dhulumu watu, basi Vinaondosha baraka, vinaondosha riziki na vinapelekea mambo yako kwenda kuharibikiwa. Hili ni jambo la pili katika yale matano ambayo leo tutakwenda kueleza. Jambo la nne, azina wa nadhratul muharrama, zinaa na kutazama sana vitu vya haramu. Zinaa na kutazama sana vitu vya haramu. Ndugu zangu, kama mnavyoelewa kwamba Mtume anasema azina yurithu alfakri, kwamba zinaa inarithisha umaskini, inarithisha ufakiri. Zinaa ameieleza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni uchafu na njia mbaya, na akaeleza katika hadithi mbalimbali Mtume Muhammad kutoka swala zima la zinaa. Lakini vile vile kukaa muda mwingi mtu kuangalia vitu vya haramu. Yaani kuna baadhi yetu wanaume tunakaa vijiweni kazi kuangalia vitu vya haramu tu, shekhe. Kapita huyo muangalia, kapita huyu si ukamsifia. Yani kwenye TV wewe basi mambo yako kuangalia picha za ovyo, ama una simu yako wewe umefungulia basi unaangalia picha ya X, unaangalia vitu. Kuangalia vitu vya haramu kunapunguza baraka, kunapunguza riziki. Ndugu yangu, kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa ulielewi, basi leo nakwenda kukuelewesha na nakwenda kukufahamisha biidhnillahi taala. Na hilo ni jambo la tatu katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala. Jambo la nne, idkhulu au udkhulu alharam ala alhalali, kuingiza jambo la halali katika haramu au kuingiza jambo la halali katika haramu. Hiyo nayo haifai shekhe wangu, hilo nalo halifai. Yani pesa yako hiyo, pesa ya haramu na pesa ya halali ukachanganya kwa pamoja, kuchanganya haramu na halali. Mungu anasema ya ayyuhalladhina aman, enyi ambao mmeamini, la talbisul haqq bil batil, msichanganye haki na batili, wataktumul haqq wa antum ta'lamun, na mkaivunja haki hali ya kwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo kuchanganya haramu na halali basi panapunguza baraka na kunapunguza riziki biidhnillahi taala, kuchanganya haramu na halali. Nitawapeni mfano hai afu mweze kunielewa. Kwa mfano, wako baadhi ya watu wanawafanyia shughuli watoto wao sherehe, aidha sherehe za ndoa au sherehe za jando. Utakuta mzazi ile siku ya Ijumaa anaweka maulidi pale, dufu itapigwa pale, maulidi itafanyika, itasoma kasaida mbalimbali pale, lakini likiondoka lile dufu, jioni panakuja kulala mziki pale shekhe, utakesha mziki mpaka asubuhi. Au unaweza ukaanza mziki ukakungutwa sana ile siku ya Jumapili, basi muda lisali moja masaa mawili anakwenda mwalimu wa madrasa pale kwenda kupiga matwari. Kuchanganya vitu hivi ndugu yangu katika imani, panapunguza baraka, panapunguza riski na panapelekea mambo yako kuporomoka. Hilo ni jambo la ngapi? Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano na la mwisho, aqati al-arham, ni kukata udugu. Wakata pande ndugu zako, ukawa uwathamini, ukawa uwajali, panapunguza riziki. Mtume anasema ithnani la yanzuru Allah ilaihima yawm alqiyama, kuna watu wawili hawa Mwenyezi Mungu hatawatizama siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni qatir rahim, mwenye kukata udugu, na mtu wa pili wa jaru sui, na jirani muovu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kukata udugu, basi Mwenyezi Mungu naye anampunguzia riziki, anamuondoshea baraka. Kwa hiyo kukata udugu ni miongoni katika sababu ya mtu kupungukiwa au kuondoshewa baraka na kupungukiwa riziki. Ndugu zangu katika imani, tuyakamate haya matano, tuyaepuke haya matano ambayo tumeelezana, tuweze kuyaweka mbali kabisa, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitukatishie riziki, asitupunguzie riziki na asituondoshee baraka. Vitu viwili hivi ukivipata vina kheri sana. Ukipata riziki afu yenye baraka, kuna kheri sana, kwa sababu riziki kama haina baraka vile vile nayo inakuwa mtihani. Kwa hiyo tumeelezana leo mambo mawili haya na mambo tano haya, na imani mmeyakamata na mmeyashika. Cha msingi inshallah twende tukayafanye kazi biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kingine kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua aijalie nchi yetu kuwa na amani, na atujalie watu wake wenye kupendana, kusaidiana na kupeana nasaha katika pale ambapo sisi tunakuwa tunakosea biidhnillahi taala. Niwaombe vivyo na wale ambao hawajasubscribe channel yetu subscribe, ili mradi kwamba kila darasa tukileta basi huwa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishi hapa inshallah. Mimi nitakuwa ageni kutoka hapa katika studio yetu ya Msimbu Online TV, na tutakwenda kukutana katika kipindi kijacho na wakati mwingine ujao biidhnillahi taala. Lakini usiache kulike video zetu ili tuone wangapi ambao kwamba wanafuatilia na kupenda video zetu hizi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Taala wabarakatuh.